Queen Doro Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panone Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Doro Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao. Ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24. CCTV kamera kwa kila kona ya jengo, lakini pia free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.
Karibu Mwakajoka.
Ndugu zangu wana wa Tunduma, tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, na mimi niko hapa nimesimama ili kutoa pole kwa ndugu na jamaa kwenye msiba huu. Awali ya yote, nitumie fursa hii kama mbunge wa jimbo la Tunduma kuwapa pole sana familia ya Mwandandalile. Poleni sana. Lakini pia nitumie fursa hii kumpa pole ya pekee sana mama mke wake na kiongozi wetu Kanyanya. Pole sana mama. Nitumie fursa hii kuwapa pole sana mama zangu wote. Mama zangu wote niwape pole sana kwa kupotelewa na kijana wenu. Poleni sana. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana watu wote waliotoa michango yao. Niwashukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa jinsi ambavyo mnazidi kuunganisha mji wa Tunduma. Lakini niwashukuru pia Chama cha Mapinduzi kwa mchango wenu. Niwashukuru vikundi mbalimbali ambao tumekuja kushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanikisha msiba huu. Niwashukuru sana watu wote waliotoka sehemu mbalimbali. Nimeona watu wametoka Lusaka, watu wametoka Mbeya, watu wametoka Dar es Salaam, wamekuja kuungana na sisi kwenye mji wa Tunduma ili kuhakikisha kwamba tunamsindikiza ndugu yetu. Lakini tume fursa hii kuwashukuru wachungaji wote kwenye mji wa Tunduma pamoja na maaskofu tulioungana nao kwenye msiba huu. Tunasema Mungu awabariki sana na tunaomba muendelee kutuombea. Ndugu zangu, nafikiri viongozi wa chama wamezungumza sana kuhusiana na ndugu yetu aliyetutangulia. Nami siwezi kuzungumza sana, alikuwa ni mtu muhimu katika chama hiki na alituunganisha sana, alituweka pamoja, alikuwa ni mshauri mzuri. Jambo hili amelifanya sana. Lakini niwampe pole sana mwenyekiti wa chama cha jimbo la Tunduma, mwenyekiti wetu wa Chadema, Mheshimiwa Boniface Mwakabanja. Nimpe pole sana mwenyekiti wetu wa vijana ambaye ameondokewa na katibu wake. Nimpe pole pia mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nasema tumeondokewa na mtu muhimu sana, lakini lazima tujipe moyo kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Lakini pia kama mbunge wa jimbo la Tunduma na kama kiongozi, ninaomba, watu wengi wangependa kujua, wengi wanauliza sana kwamba Tundu Lissu amevuliwa ubunge. Sasa tunapopata nafasi ya kukutana na watu kama hivi, ni vizuri tukawaeleza hata kidogo. Ndugu zangu wana wa Tunduma, wote tumesikia kwamba Tundu Lissu amevuliwa ubunge. Na ni kweli Tundu Lissu amevuliwa ubunge kama alivyotangaza Mheshimiwa Spika. Lakini ninataka kusema tu, sisi kama Chadema hatuoni kama tumetendewa haki Tundu Lissu kuvuliwa ubunge. Na tunasema tunaona tutendewe haki kwa sababu Tundu Lissu ameondoka Dodoma akiwa amepigwa risasi 16 mwilini na spika wa bunge Pamoja na serikali nzima, waziri wa afya na wengine walikuwa pale, na wakatoa daktari wa kwenda kumsindikiza kwenda Nairobi. Kwa hiyo tunaamini kabisa nchi hii kuanzia serikali na Watanzania wote wanajua kwamba Lissu alipigwa risasi na yuko hospitali anaendelea kuugua. Kwa hiyo hakuna asiyejua. Kwa hiyo sababu za Mheshimiwa Spika kwamba hajui Tundu Lissu yuko wapi, nafikiri kitendawili hicho tumeamua kwenda kukitegua kule mahakamani. Mahakama itatafsiri nani hakujua Tundu Lissu yuko wapi. Kwa hiyo tunakwenda mahakamani. Ndugu zangu wana wa Tunduma, tusipojenga upendo na kujali haki za watu na kuwa na huruma katika mioyo yetu, hatutaweza kujenga taifa lenye umoja. Taifa linahitaji kuwa pamoja na taifa linahitaji kujengwa na watu wote bila kubaguana. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, tunakwenda mahakamani kama chama na Tundu Lissu atakwenda mahakamani. Majaji watakwenda kutafsiri sheria kama kweli Tundu Lissu alistahili kuondolewa kwenye ubunge wake. Kwa hiyo naomba tu watulivu, mambo haya yanashughulikiwa kwa nguvu na haraka zaidi. Lakini pia tuendelee kumwombea Mungu kwa sababu tunajua Mungu amempenda zaidi na ndio maana anaendelea kumlinda pamoja na risasi 16 mwilini. Kwa hiyo nafikiri atakuja tu hapo. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kuzungumza la mwisho, watu wengi wanatoa taarifa kwamba Mheshimiwa Mbunge, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tumeambiwa hamtapewa fomu kama ambavyo madiwani wetu watano hawakupewa fomu. Haya yanazungumzwa sana kwenye mji wa Tunduma. Mimi najua kuna wachungaji wetu hapa na maaskofu. Ninaomba tukubaliane kwamba amani ya mji wa Tunduma ndiyo maisha yetu sisi. Tunahitaji amani kuliko kitu chochote na tunahitaji haki itendeke. Kama serikali imetangaza uchaguzi, tunahitaji uchaguzi ufanyike uwe huru na haki. Hatutakubali kuona kuna mtu yeyote anasema eti anaficha fomu, Chadema wasichukue fomu. Amani ya Tunduma ni muhimu sana kuliko jambo lolote. Ninaomba sana msiwe na wasiwasi. Serikali imesema italeta uchaguzi ulio huru na haki, na tuna uchaguzi utakaokuwa huru na haki. Hatuhitaji kuvutana. Sisi wana Tunduma ni familia, sisi tuko pamoja, tuendelee kushikamana. Mungu atujalie sana. Asante sana.
Tangazo Gales, waagizaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kama vile taa za kisasa, vioo vya kisasa pamoja na vifaa vingine vingi vya umeme vyenye ubora na original. Pia utapata beseni za kunawia, sinki za jikoni, vifaa vya bomba yani plumbing material, water pump za visima virefu na vifupi, pampu za umwagiliaji za petroli na diesel, majenereta makubwa na madogo, na hita za sola na za umeme. Kumbuka bidhaa zetu nyingi waranti yake ni mwaka mmoja na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56. Gales, we give you the best.